No reform, no reform.
No election. No.
Naitwa Deogratias Mahinyila. Nilikuwa pamoja na wakili Fredi Kalonga kwa niaba ya jopo lililokuwa linawatetea viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Dodoma mjini, ambao kama tunavyokumbuka walishafunguliwa mashtaka toka tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka huu 2025 kwamba walifanya makosa ya kutishia kufanya fujo na kuleta uvunjifu wa amani hapa ndani ya mkoa wa Dodoma mjini. Kama tunavyokumbuka, tarehe 8 mwezi wa 6 ulifanyika mkutano hapa wa viongozi wakuu wa chama, na baada ya mkutano ule viongozi wa chama Dodoma mjini walikuwa wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka hayo. Sasa tarehe ya mwisho tulipangiwa kwamba leo tarehe 4 mwezi wa 9 tungefika mahakamani hapa kuendelea na kesi hiyo mara baada ya zoezi la kusomewa hoja za awali kukamilika. Leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya hatua sasa ya kesi hii kuanza kusikilizwa, na isivyo mategemeo yetu, tulivyofika hapa mahakamani leo tumeambiwa kwamba mheshimiwa hakimu wa mahakama hii, mahakama ya hakimu mkazi hapa Dodoma, Mheshimiwa Mpangule, kwamba hayupo mahakamani na tukawa tumeahirisha kesi hii mpaka tarehe 17 mwezi huu wa 9 ambapo kesi tena itaendelea kwa ajili ya usikilizwaji. Sasa kwenye mazingira kama hayo, hakimu akiwa hayupo, hakuna namna kesi itaweza kuendelea mpaka atakapokuwepo hakimu ambaye anaisikiliza kesi hii. Kwa hiyo hilo hatuna shida nalo kama hakimu hayupo, kwa sababu tunaamini pia mahakimu nao ni binadamu, lakini pia wana shughuli zingine. Kwa hiyo ni mambo ambayo huwa yanatokea. Kwa hiyo kuhusu hilo hatuna shida nalo. Kwa hiyo sisi binafsi tulishajiandaa na kusikilizwa kwa kesi hii kama ambavyo hati ya mashtaka inasema kwamba miongoni mwa kosa walilolifanya, maneno walioyafanya viongozi wa chama kwa pamoja ni kwamba walisema kwamba tuandamane tuwasindikize viongozi wetu, kwamba maneno haya kama yanavyosemwa kwenye hati ya mashtaka kwamba maneno haya ndiyo yalileta uvunjifu na maneno haya ndio yaliyofanya pengine mji wa Dodoma ukose amani. Sasa sisi kimsingi tumejiandaa, tunasubiri hiyo siku mashahidi watakapokuja tuone kwamba ni kwa namna gani maneno haya waliyasemaje, waliyasema wakati gani, na ni kwa namna gani maneno haya yalisababisha kwamba kuwepo na huo uvunjifu wa amani. Lakini pia maneno mengine ambayo wanatumiwa kuyafanya ni kwamba kuyasema na yaleta uvunjifu wa amani ni kwamba wale waandamanaji au wanaoitwa waliandamana walisema kwamba CCM ni wauaji. Kwa hiyo sisi pia tumejiandaa kuhusu hilo, tusubiri au mashahidi watakao kuja watasema, watuambie sasa au CCM ni wauaji au sio wauaji. Hayo ni mambo ambayo tutaendelea nayo ndani ya mahakama. Kwa kifupi ni kwamba sisi kwa niaba ya mawakili ambao tunawatetea wateja wetu viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dodoma mjini, tumejiandaa na tunawasubiri au mashahidi kwa hamu, kwa sababu tunaamini viongozi wana kazi nyingi sana za kuzifanya. Kwa kesi kama hizi zilipaswa zisikilizwe tu kwa haraka, alafu kila mmoja aendelee na majukumu mengine. Kwa sisi tumejiandaa vizuri kushughulika nao mashahidi, kufanya nao hiyo kazi watakao kuja kuifanya hapa mahakamani, na baadaye tunaamini mahakama itatoa haki yake na kila mmoja ataenda kuendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo kwa leo ni hayo, nafikiri tutakutana hiyo tarehe 17 mwezi wa 9 ili kuja kuendelea na hiyo shughuli ambayo mahakama ilishatuambia toka tarehe iliyopita kwamba kesi imefika kwa hatua ya usikilizwaji.